Dunia imejaa mambo mengi ya kutisha sana, pamoja na viumbe vya ajabu, na mojawapo ya kiumbe cha ajabu zaidi kwenye historia ni Slender Man. Moja ya kiumbe hatari sana kwa maisha ya binadamu, aliyesumbua miaka ya nyuma. Watafiti wa mambo ya kale wanasema alikuwa ni kiumbe aliyefanana sana na binadamu, aliyekuwa anavaa suti nyeusi ila alikuwa na mikono mirefu sana. Kiumbe ambaye hana uso, haonekani mpaka pale unapogundua tayari yuko karibu yako. Ni kiumbe ambaye huwa hakosei. Ikitokea tu umemuona, basi kitakachobakia kama ushahidi ni mabaki ya mwili wako. Ni kiumbe ambaye hakimbiliki, yuko haraka sana zaidi ya binadamu. Slender Man. Hii siyo hadithi ya kutungwa wala ya filamu. Hii ni hadithi ya kweli iliyoandikwa na Eric Knudsen mnamo mwaka 2009 kwenye forum ya Something Awful ya Slender Man, kiumbe kilichozaliwa kwenye mtandao na baadaye kikafanikiwa kuingia kwenye maisha halisi ya binadamu. Lakini kabla hatujaanza, tafadhali like, share na subscribe kwenye channel yetu mpya ya The Storybook New, and then tuendelee. Je, ilikuwaje na Slender Man alitokea wapi?
The Storybook.
Inakumbukwa mnamo mwezi Juni mwaka 2009 kulikuwa na shindano la kawaida tu mtandaoni kwenye jukwaa la Something Awful. Mtumiaji mmoja aliyejulikana kama Eric Knudsen aliweka picha mbili nyeusi na nyeupe ya watoto wakicheza bustanini, na nyuma yao kwa mbali kidogo kulikuwa na mtu mrefu sana amesimama, amevaa suti, hana uso, hana macho na hana mdomo. Muonekano wake ulikuwa na tisha kidogo, huku picha hiyo ikiambatanishwa na ujumbe huu: One of the two photos recovered from the Starling City Library fire was taken on the day the 14th children disappeared. Akimaanisha moja ya picha mbili zilizopatikana baada ya moto kwenye maktaba ya Starling City, maktaba ya kuhifadhia vitabu, pamoja na picha. Wakati moto unawaka, picha mbili ziliokolewa, na moja ya hizo picha mbili kulikuwa na picha moja ambayo ndo ile aliyoposti ya watoto 14, ambayo siku picha hiyo ilipopigwa ndiyo siku hiyo hiyo watoto 14 walipotea. Na baada ya Eric Knudsen kuandika hivyo, ndani ya masaa machache watu walijaa upande wa maoni wakiuliza mtu huyo aliyeonekana kwenye picha akiwa na muonekano wa kutisha ni nani, alitoka wapi na ni kwa nini baada ya yeye kuonekana kwenye picha na watoto walitoweka. Na hapo ndipo lilipopatikana jina la Slender Man. Jina hilo lilitokana na muonekano wa kiumbe huyo, Slender likimaanisha mrefu na mwembamba na man likiwa na maana ya mwanaume, ingawa neno slender kwa lugha ya Kiswahili lina maana tofauti. Kabla ya chapisho hilo la Eric Knudsen, ipo hadithi iliyoandikwa kabla, hadithi ambayo ilikuja baada ya Eric Knudsen kuposti ile picha. Hadithi hii ilishangaza dunia. Ilihusisha vijana wanne ambao walikutwa na mambo mazito. Hadithi hii iliandikwa na mwandishi mkubwa wa vitabu James Hadley Chase, mwandishi kutokea London, United Kingdom, miaka ya nyuma kidogo. Hadithi hii iliandikwa mnamo mwaka 1998 katika mji mdogo wa Concord, Massachusetts. Kulikuwa na vijana wanne, Katie Jensen, Hallie Knudsen na marafiki zao wawili, Chloe na Wen. Vijana hawa wakiwa ndani wanacheka na kuzungumza, ghafla waliona kiumbe wa ajabu, mrefu, hakuonekana kuwa na uso. Walishtuka, lakini baada ya kutazama mara ya pili hawakuona chochote. Hata hivyo, hawakutilia shaka kwa sababu walidhani ni mtazamo wao tu juu ya stori iliyokuwa inasomwa na mwenzao muda huo. Na hapakuwa na chochote, lakini mwenzao aliyekuwa akiwasomea hadithi, aliyejulikana kama Katie Jensen, alikuwa ni kijana ambaye anapenda sana kusoma hadithi za kutisha, na hadithi mojawapo ilikuwa na maelekezo jinsi ya kufikia viumbe vilivyotoweka duniani. Ingawa watafiti wa mambo ya kale wanasema hakuna kitabu chenye uwezo wa kufikia nafsi zilizokufa. Wiki iliyopita wakati wa jioni, Katie Jensen, Kijana ambaye ni mpenzi wa vitabu vya kutisha aliwaaga marafiki zake, kisha akasema anaendelea na uchunguzi wake, lakini muda mchache baadaye alitoweka na hakujulikana wapi alipo, na polisi walifuatilia. Lakini ipo sauti ilinukuliwa, sauti ya rafiki yake ikisema, "Said goodbye to us and said she was going to conduct experiments to summon the spirits of the dead," akimaanisha alituaga na akasema anaenda kufanya majaribio ya kuita nafsi ya viumbe vilivyokufa. Katie Jensen alipotea kwenye mazingira ya kushtua sana, na kitu kilichokuja kuonekana ni alama za damu kwenye miti na karatasi iliyokuwa imechorwa na Katie Jensen ikionyesha kiumbe kinachofanana na Slenderman kikiwa na mikono mirefu, na hapo ndiyo watu wakaanza kuamini kuwa kiumbe hicho kipo kweli na kinaishi kwa muda mwingi. Inakumbukwa mnamo mwaka 2014 lipo tukio moja lilifanya hadithi ikageuka kuwa halisi. Katika mji wa Waukesha nchini United States kulikuwa na tukio la kutisha lililohusisha wasichana wawili wa miaka 12, Anissa Weier na Morgan Geyser. Wasichana hao walimshawishi rafiki yao Payton Leutner aende nao msituni. Mwanzoni ilionekana ni matembezi ya kawaida ya watoto waliokuwa wakicheza pamoja. Walipofika msituni, walianza kucheza mchezo wa kujificha, hide and seek, kama ilivyokuwa kawaida kwa watoto. Lakini ghafla mchezo ukabadilika na kuwa tukio la kutisha. Bila kutarajia, Anissa na Morgan walimvamia Payton na kumchoma kwa kisu mara 19. Tukio hilo lilikuwa la kushtua sana na lilitikisa jamii nzima, kwani lilihusisha watoto wadogo kufanya kitendo cha kikali kiasi hicho. Na walipokamatwa, ukweli walioueleza ulishtua dunia. Wasichana hao Anissa Weier na Morgan Geyser walidai kuwa hawakufanya tukio hilo kwa hasira wala chuki ya kawaida, ila walifanya hivyo kwa ajili ya Slenderman. Walikuwa wanaamini kwa dhati kuwa kiumbe huyo ni wa kweli, si hadithi tu ya mtandao. Kwa akili zao, kitendo hicho kilikuwa ni sadaka au jaribio la kujithibitisha. Walidhani kuwa kwa wangekuwa watumishi wake waaminifu. Du, ila akili mbovu ziko hadi kwenye nchi za wenzetu sasa. Mtoto unakuwaje na akili za hivi? Okay, tunaendelea. Dunia ilishtuka. Tukio hilo lilienea kwa kasi na kila mtu alianza kujiuliza ni nini kilichosababisha watoto kufanya jambo la kutisha kiasi hicho. Vyombo vya habari vilianza kulaumu kidai kuwa simulizi za mtandao kama za Slenderman zilikuwa zinaathiri akili za watoto. Serikali iliamuru shule zichukue hatua kali kupiga marufuku majadiliano na hata picha zinazohusiana na Slenderman. Michezo, video na maudhui mengi ya mtandao yakaanza kuondolewa au kufutwa, lakini ilikuwa tayari imechelewa, kwa sababu hadithi haikuwa tena kwenye skrini, ilikuwa tayari, na pale hadithi inapogeuka kuwa imani, huacha kuwa hadithi. Na mnamo mwaka 2018 makampuni makubwa ya filamu yalianza kutumia hadithi zile kwenye upande wa tasnia ya uigizaji, na ikawa mwanzo wa filamu za Slenderman. Mpaka leo watu bado wanadai kumuona, na hivyo ndivyo hadithi ya Slenderman ilivyokuwa. Ikiwa unapenda hadithi hizi za kweli na kutisha, basi hakikisha una like, share na subscribe kwenye channel yetu mpya ya The Storybook New.
The Storybook.